Haki na kupigania demokrasia. Na madhila haya, vipigo hivi, mauaji haya ndiyo mambo ambayo kila siku tukiamka asubuhi yanatupa morali wa kuendelea kupigania haki, wa kuendelea kupigania demokrasia, kwa sababu siku tukiacha mapambano haya tutakuwa tumewasaliti wale ambao walimwaga damu kwa ajili yetu.
Mimi nataka niwaambie kwamba kukasirika na kuumia haikuwa peke yenu, lakini la kwanza nataka kusema wote ambao waliumizwa na kauli ile, mlikuwa na haki ya kuumizwa na kukereka na kauli ile, lakini chama chetu kinaendeshwa kwa taratibu na mmetuamini viongozi wetu, au sio? Tulikaa katika kamati ya uongozi, na kwa sababu ya muda sitaki kueleza kwa urefu. Kamati ya uongozi jana ikatutuma watu watatu, mwenyekiti mstaafu Babu Juma Duni na makamu wenyeviti wawili wa chama chetu, mimi na mwenzangu Ishaka Mchinjita kutoka Bara. Kenda tukaonana na Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui kumuuliza kulikoni kaka yetu. Tumemuuliza akatueleza aliyotueleza, lakini moja la kiungwana, na sana nasema kwa ufupi kwa sababu ya muda, akatuambia kwanza, nataka nikiri na niwaombe radhi nyote kwamba nimewaumiza sana wenzangu. Alitueleza mazingira ya mkutano ulivyokuwa, tukamwambia lakini pamoja na mazingira hayo, wanachama wenzetu waliotupa imani viongozi wao pamoja na wewe hawakuridhika na kauli yako ile. Alichotuhakikishia kwanza, akatuambia wale wanaongoja mkono ukatike wasahau.
Kama wewe ni kiongozi ni jambo jepesi sana, fanya ya kuwatendea watu wema. Hata hilo lililosemwa inaonesha kwamba jinsi gani watu wamekosa uungwana, kwamba mtu ambaye mmempiga mkamharibia mali yake, mkamvunja vunja, mkamharibia na familia yake, mkawatesa na watu, mkamtia ulemavu, leo kapata kuwashukuru. Tuseme kapata kusema kuwashukuru. Basi nyinyi mnakosa kusikitika kwa kile alichofanyiwa mtu kama huyu, mnaandaa mengine ya kuja kuwafanyia wengine, na yeye mwenyewe makubwa kuliko yale mliomfanyia. Sasa jamani, tunachosema waseme wenye mdomo, lakini wengine Mungu kashawaziba midomo, msiseme, nyamazeni.